BK TV.
Right now tuko katika mjengo wa BK TV ya muziki ya hapa nyumbani, tunakwenda kupiga naye story ya siku ya leo. Kaka, karibu sana.
Asante sana kabisa.
Yeah, tunakufahamu kama Estoman Gorile. Hebu tuambie jina lako halisi, unaitwa nani?
Jina langu halisi kabisa la baba na mama naitwa Elia Estoni.
Elia Estoni.
Estoni.
Okay. Elia Estoni, ni kijana wa wapi labda? Unatokea maeneo gani?
Mimi ni kijana ambaye anatokea humu kempu tu, natokea kijiji cha D3 hapo, D3.
Okay. D3. D ya tatu. Okay. Katika familia yenu labda unaweza ukaniambia mkoje?
Katika maisha ya familia kabisa, yani ni historia ndefu sana kweli.
Okay.
Ni historia ndefu kabisa kwa sababu kwenye familia yetu tushakufa watu wengi kabisa. Mbele yangu hivi nahesabu kuna watu 6.
Sita mbele yako. Washatoweka kabisa.
Yani watano wa mbele yangu, nyuma kuna umoja ambaye ishatoweka.
Ndio.
Yani kwenye familia yetu tunabaki watu 4 tu.
Pole sana. Pole sana. Okay. Kwa sasa hivi wewe ni mtoto wa ngapi katika familia yenu?
Katika familia yetu sasa hivi, kwa sababu hatuwezi kuhesabu watu ambao washakufa, lazima tunahesabu wale ambao wako uhai.
Ndio. Okay.
Kwenye familia yetu mimi ndo mtoto ambao nimebaki wa kwanza kabisa.
Mtoto wa kwanza katika familia. Yeah. Mtoto wa kwanza sasa hizi una ndoto ya kuimba mziki. Okay. Basi nataka utuambie ilikuwaje labda uanze kujiita Estoman Gorilla.
Mimi nafikiri hilo jina la Estomani Gorile ilikuwa kabla ya mimi sijaanza mziki, jina langu kabisa la kujitapa. Unajua vijana wakosi majina mengi mengi, mambo kama hayo.
Okay.
Nilikuwa najitapa Esto.
Esto.
Ndio ilikuwa jina langu kabisa. Baada
Ulianzaje kujitapa Esto?
nilianza kujitapa hiyo Esto kwa sababu jina ya mzee wangu anaitwa Estoni.
Eston. Okay.
Sasa nikaona yani ile jina ya mzee wangu, subiri tu nipunguze kidogo ile N, nikawa nimeitoa ikabaki tu Esto, nikawa nimehama kwa
Ikawa Esto. Yeah. Kwa ukawa umeongeza sasa kidogo.
yani nikawa nimeongeza sasa pale kabisa mambo kama hayo.
Okay.
Yeah.
Yeah. Hebu tunahitaji tujue sasa ilikuwaje labda mpaka uanze kuimba mziki.
Mimi mambo ya mziki ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda bado ningali mtoto.
Ndio.
Nilikuwa napenda mziki, lakini bahati mbaya sikufanyaga hii mambo ya nani, mambo ya dunia, nikawa namtumikia Mungu.
Yeah.
Nikawa mwanakwaya, nilikuwa mwimbaji wa kwaya kabisa.
Ulikuwa mwimbaji wa kwaya.
Baada ya mimi kuoa nikawa nimetengwa na kanisa.
Yeah.
Nikakaa zangu nyumbani tu pale, naingia kanisani kawaida, natoka kama vile muumini. Lakini ilivyofika siku moja pale nikaoa ule mke wangu wa kwanza, nikawa nimetengwa na kanisa.
Yes. Yes.
Nikawa nimekaa pale nyumbani, nikawa nafuatilia fuatilia mambo ya miziki miziki pale, na siku moja kina Aston na wakina Wakanda wakawa wamenipigia simu na kuniambia kwamba wanataka wasapoti village yetu.
Okay. Yeah, umesema kwanza ulikuwa ni unaimbia Mungu. Ulikuwa mwimbaji wa kwaya. Alright? Na kama ulikuwa mwimbaji wa kwaya, baada ya kuonekana kwamba umechukua mwanamke, wakawa wamekuweka nje ya system. Baada ya hapo, baada ya kuwekwa nje ya system, ndo mkawa ukaona kuna watu walikuja kushawishi kwa ajili ya kuanza D3 Music. Yeah, tunataka kuelewa sasa. Baada ya kutengwa labda na kanisa, ilikuwa ni kanisa gani kwanza ulikuwa unasali?
Kwa kanisa la Kadafi.
Kadafe. Yeah, huku waomba msamaha labda hichi kimetokea, baadaye ukaomba labda urudie tena.
Mambo ya msamaha, unajua mambo ya msamaha, tuliomba msamaha na lazima mtu akikosea ni lazima aombe msamaha.
Okay.
Lakini nilisamehewa na kusema eti kwamba tutaruhusiwa. Tulikaa tukaangalizia mpaka turuhusiwe, unajua tukaja kuingia kwenye mambo kama haya ya mziki kabisa.
Ya mziki. Kwa labda kwaya wangekurudisha usingeingia kwenye mziki.
Inawezekana kwenye kwa ningerudia labda singeingia kwenye mziki.
Ni kitu gani hasa ambacho uliona kilisababisha wao wasikurudishe?
Siwezi nikakijua kwa sababu si unajua vijana mambo tunafanya fanya kanisani, mambo ya wanawake wanawake.
Yeah.
Unakuja kukuta kijana bado hujaoa, unakuwa unatumikia Mungu, unajikuta unabatizwa na hujaoa.
Yeah.
Siku moja ukichukua mzigo pale kuweka ndani, lazima yani unakuwa unaonekana kwamba umeenda kinyume na utaratibu wa kanisa, mambo kama hayo.
Yes. Mwanamke uliyemchukua ni mwanamke aliyekuwa anasali moja kwa moja katika hiyo kanisa au alikuwa ametoka kwenye kanisa nyingine?
Amna, alikuwa ametoka kwenye kanisa lingine la CEPAC hapo RE.
CEPAC RN. Yeah. Twende sasa D3 Music ilianzaje?
D3 Music ilikuwa siku moja nimetulia zangu nyumbani na kula zangu bangi tu pale. Kuna rafiki yangu
Unatumia bangi eti?
tunakula kula tu hivyo hivyo tu, tunapambana mdogo mdogo, mambo kama hayo.
Bangi tunayoijua au ni bangi nyingine?
Bangi yani bangi ambayo unaijua ile.
Sasa kwa hiyo ilikuwaje? Hebu tuambie kwanza, ilikuwaje short story uanze kutumia bangi? Wakati huo ulikuwa ni Mkristo, ukachukua mwanamke wakawa wamekutenga kidogo na system, baadaye tena ukaanza kutumia bangi, ilikuwaje?
Amna, sikuwa natumia, nilikuwa nakula tu. Ile bangi ya kula tu.
Hebu tuambie basi, kula bangi inakuwaje? Yalikuwa ni majani gani haya?
Amna, yani hiyo hapo tunaongelea kama vile ni sloga fulani tu, maunyama fulani fulani hivi, mambo kama hayo.
Ah, waga mnatumia kula bangi. Kwa hiyo unaposema kula bangi ina maana ulikuwa umechili tu, umetulia sehemu.
Yani nimetulia zangu sehemu tu hapo hivyo.
Okay. Yeah. Endelea basi.
Sawa, nikawa nimetulia hapo nyumbani, wakawa wamenipigia siku moja simu kwamba bwana, tunatafuta waimbaji.
Yeah.
Tunataka tupate waimbaji kwenda kusapoti village yetu. Village yetu bado ilikuwa bado ipo nyuma sana kimaendeleo, mambo ya muziki.
Sawa. Okay. Sawa.
Nikamwambia kwamba vijana tupo, mimi mwenyewe hapa Estomani naweza kabisa.
Yes.
Akaniambia kwamba nitafutie wengine watu humo humo hivyo, yani tunataka watu wawe wa hiyo village yetu humo.
Sawa.
Nikamwambia poa, hao watu nitafanya utafiti na nitawatafuta.
Yeah.
Nikawatafuta na nikawaona na nikawaambia kuna fulani na fulani na fulani na fulani.
Yes.
Tukakaa. Tukaandaa ngoma pale, tukaingia studio, lakini kuna wengine ambao hawakuendelea, wengine waliendelea mpaka sasa.
Okay. Kwa sasa D3 Music ina watu wangapi?
D3 Music sasa hivi tuko watu wanne.
Watu wanne. CEO wenu ni nani? CEO katika watu wanne.
CEO ni mimi hapa.
Ni wewe, okay? Ilikuwaje upewe CEO?
Mimi mpaka nipewe CEO kwanza nilikuwa ni mtu ambao nilipewa company.
Yeah.
Yani mimi ndo mtu ambao niliambiwa kwamba wananitafutia watu.
Yeah.
Ikanibidi lazima nipewe hiyo kazi, na tena nilikuwa ni kazi ambayo nilikuwa naipenda na ni kazi ambayo nilikuwa naifuatilia sana. Wakasema kwamba huyu mtu anajali hii kazi, ni lazima apewe uongozi.
Okay.
Mpaka nikapewa nikawa CEO.
Ukawa CEO. Yeah, meneja wako ni nani labda wa D3 Music? Anaitwa nani?
Meneja wangu na management wa tano, wa kwanza anaitwa Aston Scomi, anapatikana nani Marekani huko.
Anapatikana wapi? Marekani.
Wa pili anaitwa Big CO Wakanda.
Okay.
Wa tatu anaitwa Bin Charlie,
Huyo Big CEO anapatikana wapi?
yeye naye yuko Marekani kabisa.
Marekani, okay.
Wa nne anaitwa Bin Charlie.
Okay.
Wa tano anaitwa Homeboy.
Bin Charlie anapatikana wapi?
Yani wote ni Marekani.
Wote US.
Mwingine anaitwa Homeboy.
Homeboy. Yeah, US. Okay, sawa. Meneja wako ili uweze kupata meneja watano labda ilikuwaje? Kwa sababu umesema ni issue ulipewa utafute watu. Walikuwa wote watu watano wakakuomba utafute watu au kuna wengine walikuja kuingia?
Amna, walikuwa ni watu wawili, alikuwa ni huyo Aston Scomi na Wakanda.
Okay.
Ndio watu ambao nilipaga hiyo issue kwamba utafute watu. Kwa sababu hao wengine wa meneja wanne ambao wamebaki hapo, leo nao walikuwa ni watu wa nani wa kijiji chetu, wakaona kwamba watu wameanza yaani wameanza hii fani, subiri na sisi tuwasupport, waka kama vile wamesupport wenzao.
Sawa. Before hawajakuchagua walikuona unaimba wapi?
Yaani kabla mimi hawajanichagua kwanza nilikuwa yani tuseme kwamba walikuwa bado hawajaniona naimba sehemu tofauti ya mambo ya kwaya, mambo kama hayo.
Yeah. Okay.
Na wakasema kwamba huyu mtu anaweza, kwa sababu waimbaji wengi ni lazima apitie kwenye kwaya kisha ndo aingie kwenye mambo ya hii.
Okay. Kisha ingia kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Yes. Basi tuambie, kuna ngoma mimi niliona ambao mlimshirikisha Follow. Ilikuwaje labda kumchukua Follow kwenye ile ngoma?
Kuna ile ngoma kabisa. Ile ngoma tuligharamia baadhi ya hela, yani ilikuwa ni hela nzuri tu, mambo kama hayo. Kuna ile ngoma.
Follow mlimchukua kwa shilingi ngapi?
Follow kabisa pale tulimchukua kwa 150,000. Namba tulimchukua bado mavazi na mengine.
Mavazi mlinunua nyie?
Yaani hivyo tulikuwa tumempa hiyo 150,000 na lazima apewe na mavazi, sisi tumuuzie.
Okay.
Ndiyo.
Yeah, ilikuwaje labda process za kumpata Follow?
Hizo issue za kumpata Follow ilikuwa siku moja tupo studio kule tunaenda kuimbia mmoja mama fulani hivi ambaye alifariki BM Plus kule.
Okay.
Yeah, sasa akaniambia kwamba bwana, kwa hiyo kufuatana na ile kazi unabidi uje huku ili tuje tumalize.
Yeah. Yeah.
Nikamfuata kule studio kule kwa piano.
Sawa.
Nikawa nimemkuta na tukaongea naye pale, nikamwambia poa, haina shida, nikapigia management simu, wakawa wametuma mzigo na nikamkabidhi mzigo wake pale.
Okay.
Yeah.
Yeah, mkiwa studio na Follow, ni kitu gani uliona labda anafanya vizuri au anakosea, ni wapi na wapi ambako uliona labda kuna tofauti mpaka mpe hela ndefu kama hiyo?
Kwa sababu kusema eti kwamba kukosea tulivyokuwa studio, mimi sikuona makosa yake wala sikuona usumbufu wote ule.
Yes.
Ilikuwa yupo fresh tu ule muda ambao tulipatana tukutane studio, na ndio muda ambao tulikutana Tukafanya kazi vizuri na kazi ikaenda vizuri kabisa. Tukawa tumemaliza kila kitu kipo fresh, lakini sikuona usumbufu kwake wowote ule.
Yeah. Katika nyimbo ambazo nimeona kwenye akaunti ya YouTube yenu ambazo zimefanya vizuri, moja ya hizo ngoma kuna hiyo ngoma ambayo mmepiga na Follow ambayo ina miezi 3 saizi na K70 na zaidi, ambayo nimekwenda kuiona na nimeona ngoma hiyo mmefanya vizuri sana zaidi ya ngoma zote ambazo mmekwenda kuzifanya. Labda uliona tofauti uko wapi?
Mimi utofauti, yani tunaweza tukasema wimbo ambao umetuinua kabisa na sisi kusababisha kujulikana, ulikuwa ni wimbo ambao unaitwa Bope.
Yes. Bope.
Mashi Ema.
Ngoma hiyo ina K8.
Hiyo ngoma
Bado haijafika ku 70, ina K8 tayari nimeiona na K8.
Hamna, sio yani hiyo Jane Kandeke sasa hivi na K kama 45 kama sijakosea, 42 hivi.
Tunapo ukiangalia ngoma ya Bope, hiyo ambayo umesema ya Bope ni ngoma ambayo sasa hivi ina K8. Na K8, na tukiangalia hii ngoma ya ambayo umepiga na Follow ambayo inaitwa Bongwa sasa hivi na 73K ambazo zipo. Yeah. Umesema kwamba ngoma ambayo mmeona imefanya vizuri sana ni ngoma ambayo inaitwa
Jane Kandeke Bope.
Bope. Ya, ngoma hiyo ina K8. Unapoangalia ni K8 hizi hapa zinaonekana K8.
Hamna, hiyo ngoma hapo iko mara pili, si unaona nyingine hiyo hapo.
BK TV.